Okay bwana, Firat alimpa kazi huyo ombaomba ya kuchoma nyumba bwana mkubwa Devran. Yule ombaomba hakusita, alichoma kweli. Mwisho siku akapanda gari bwana mkubwa Firat na kuondoka. Hasa tukirudi upande wa pili, huku bibi Azize alitegemea atamkuta bwana mkubwa Devran yuko na Mariam, ila mwisho wa siku haikuwa vile kama alivyotegemea. Akamwambia vipi, nilikwambia usije. Wakaanza sasa kuzuzana, kupishana pishana Kiswahili, ila bwana mkubwa alikuwa anajaribu kujiaminisha kwamba yeye bado anamhitaji. Huku nje nyumba bado ina taradadi moto, ila wao wenyewe hawaelewi. Sasa bwana mkubwa ambaye, sikiza, wewe ukiniacha mimi na haki ya Mungu najiua, najichukulia bunduki najifyatua. Anambia sikiliza, mimi nilichofuata hapa nipe talaka yangu iliyo sana. Mwisho siku bwana mkubwa ambaye, tafadhali usiniue pumzi. Akijaribu kujitetea kwa bibi, akijibembelezesha bembelezesha, tafadhali tafadhali Bi Azize, akijitolesha na maneno matamu matamu ili bibi Azize aweze kumuonea huruma, akamwambia bwana Azize, mimi bila wewe siwezi kuishi. Mwisho wa siku bibi Azize akasikia harufu ya moshi. Mwisho wa siku ibidi sasa watoke nje. Ambaye sikiliza, hapa tuwezi kutoka hapa, cha msingi wewe kachukue ndoo ya maji chooni tuje tuzime huu moto. Bibi Aziza akafanya kweli, kana kuchukua maji na kuanza kuzima ule moto, zima zima zima. Devran uko wapi? Tuondoke Devran, tuondoke. Ila naye Devran alitokea upande wa pili akiwa na fire extinguisher. Mwisho wa siku bwana mkubwa Devran akapulizia ule moto kwenye ambao alikuwa anatambaa kwenye ngazi, akafanikiwa kutoka nje yeye pamoja na kipenzi chake. Uko sawa, uko sawa, uko amebeba kipenzi chake, akamwambia mpenzi wangu, mimi bila wewe siwezi Aziza, eh, nitakufa kwa ajili yako, kwa ajili yako, kubembezana bembezana. Bila mwisho wa siku mimi sitakatokea. Kulikoni, kuna nini hapa? Kuna nini? Mwisho wa siku anambia sikiliza, huyu atakuwa amechoma nyumba mwenyewe ili mradi afanye tu makusudi. Alizani mimi nipo. Sasa hapo ndo kaa ugomvi. Aziza anasingiziwa ndio kachoma nyumba, ila bibi Aziza naye anaamua kujitetea na sasa kwa tupia madongo. Anambia sikiliza, wewe hapo ulipo Mariam huwezi kujitetea bila kupata kauli kutoka kwa huyu bibi Kichawi. Na wewe bibi Kichawi, kama unataka kunitenganisha mimi na Deva, hii ni nyumba yangu na bado Deva ni wa kwangu, na kama kuzaa nitamzalia mimi mwenyewe. Jambo lile kusema nitamzalia, kila mtu alitamaki. Mwisho wa siku bibi yule akafukuzwa pamoja na bibi Kichawi, wote akafukuzwa. Bwana mkubwa Deva alibaki haamini kile alichokisikia kutoka kwa bibi Aziza.